Karibu kwenye kipindi cha urembo na mitindo. Hapa unapata kufahamu masuala mbalimbali yahusuyo mitindo na maisha kwa ujumla kila wiki. Kupitia Your Health Your Treasure ya gazeti la Daily News, mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu John, Rachel Masibo, ameandika kwa upana suala la harufu ya mwili, usafi na harufu inaashiria nini. Kila binadamu ana harufu yake binafsi ya mwili, lakini wakati mwingine harufu hii ikizidi inaweza kukuaibisha au kufanya ujisikie vibaya mbele ya watu. Kuna wale ambao wanaweza kutumia perfume au deodorant na harufu mbaya mwilini mwao ikapotea, lakini kuna ambao harufu hiyo haiishi kabisa. Kwa kawaida harufu ya mwili ni mchanganyiko wa jasho, bakteria na uchafu mwingine wa kimazingira kwenye ngozi ya binadamu. Wataalamu wanaeleza kuwa jasho pekee halina harufu, lakini harufu hutokea pindi jasho linapochanganyika na bakteria ambao wanaishi juu ya ngozi ya binadamu. Unapotokwa jasho, bakteria wanaokuwa juu ya ngozi yako huvunjavunja baadhi ya protini na kuzifanya kuwa acid, na hii ni kwenye eneo lolote la mwili linalotoa harufu. Ni muhimu kujua kuwa kila binadamu ana harufu yake tofauti na binadamu mwingine, na hii huweza kusababishwa na mlo kamili, jinsia, afya na matibabu. Wataalamu pia wanaeleza kuwa mwili kutoa harufu mbaya inawezekana ikawa ishara kwamba kuna jambo linaendelea mwilini mwako. Mara nyingi harufu mwilini huweza kusababishwa na kukosa usafi wa kutosha, kutokula mlo kamili, msongo wa mawazo na kipindi ambacho mtu anasumbuliwa na ugonjwa au magonjwa. Katika suala la mlo kamili na vyakula unavyokula, kuna aina ya vyakula ambavyo husababisha mwili kutokwa jasho sana, na bakteria wakichanganyika hapo, basi harufu mwilini mwako huongezeka zaidi. Vyakula hivyo ni kama pilipili au vyakula vyenye viungo vingi, wingi wa vitunguu maji na vitunguu swaumu, pia vinywaji vyenye kafeini na pombe huongeza hali ya harufu mwilini. Kitu kingine kinachoweza kusababisha harufu mbaya mwilini ni msongo wa mawazo. Mwili wa binadamu una aina mbili za tezi za jasho, eccrine na apocrine. Tezi za apocrine zinahusika sana na maeneo ya makwapa. Zinatengeneza jasho lenye mafuta, na pindi unapokuwa na msongo wa mawazo, tezi hizi huanza kufanya kazi kwa kuzalisha jasho kwa wingi, na jasho hili likikutana na bakteria, harufu hutokea. Sababu nyingine ya harufu mwilini ni magonjwa. Magonjwa kama ini, kisukari, figo kushindwa kufanya kazi na mengineyo huweza kusababisha harufu ya jasho na mdomo. Wataalamu wa afya wanashauri kuhakikisha unafanya usafi wa mwili wako vya kutosha, tena mara kwa mara. Kama una tatizo la kutoka harufu kali ya jasho, basi hakikisha unaoga mara kwa mara na kutumia perfume au hata limao wakati wa kuoga kupaka kwenye makwapa ili kukata harufu hiyo. Inashauriwa pia kuepuka kurudia nguo ambazo umeshazivaa. Itasaidia sana pia kuepusha harufu, huku wenye tatizo la harufu ya mdomo wakishauriwa kupiga mswaki vizuri kwa kutumia maji safi na ya kutosha. Hata hivyo, ikiwa hayo yote yamefanyika na bado harufu haipungui kabisa, inashauriwa kumuona daktari, kwani harufu huweza kuwa dalili ya ugonjwa uliopo mwilini, pengine ukiwa hata haufahamu. Madaktari wanaeleza kuwa harufu zinaweza kuwa dalili za ugonjwa kama kisukari na mengineyo. Hivyo usidharau pindi unapoona mwili wako unatoa harufu, japokuwa umejitahidi kadri uwezavyo kupambana na harufu hiyo. Bila shaka umejifunza jambo kuhusiana na harufu mwilini, zinatokana na nini, huweza kupunguzwa vipi na huweza kuashiria nini. Kwa stori kali kama hizi, endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.